Ikiwa ni saa chache mara baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kuliagiza Jeshi la Polisi nchini kumkamata mfanyabiashara maarufu nchini Jenifer Jovin maarufu kama Niffer kutokana na kuchangisha fedha mitandaoni bila kibali cha serikali, hatimaye Niffer amejitokeza hadharani na kukiri kuwa ameitikia wito na kufika kituo cha polisi akiwa na vielelezo vyote. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Niffer amechapisha chapisho linaloonyesha ya kuwa ameitikia wito wa Waziri Mkuu na amefika katika kituo cha polisi Dodoma na nakala zote. Katika taarifa yake, Niffer anasema, "Nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Hiyo yote ni miamala mliotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yeyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda niliyoposti jana mpaka leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote na miamala yote ya kampuni ya Tigo na Vodacom. It will all be well, asanteni." Na hivyo ndivyo ambavyo anaandika Niffer. Ikumbukwe awali Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alivyotoa agizo kwa Jeshi la Polisi nchini kumkamata Niffer na kumhoji. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa majibu ya papo kwa hapo kwa Waziri Mkuu kuwa Niffer ameshakamatwa na polisi na uchunguzi dhidi yake umeshaanza. Niffer alionekana akitumia mitandao yake ya kijamii hususan Instagram kuhamasisha wananchi kumtumia fedha kupitia mitandao yake ya simu, akisema ni michango kwa ajili ya kusaidia ndugu na jamaa waliokumbwa na maafa kufuatia kuanguka kwa jengo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Aidha, baada ya Niffer kuanzisha mchakato huo, aliweka bayana ya kuwa ameshakusanya zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 30, huku akibainisha kuwa baadhi ya fedha zimeshatumika kupeleka mahitaji kadhaa kwa wahanga Kariakoo, ambapo hata hivyo katika taarifa ya Waziri Mkuu alihoji mahitaji hayo yako wapi na kulitaka Jeshi la Polisi kumhoji Niffer. Hata hivyo, wakati Niffer akiendelea na mchakato huo hapo jana, wapo baadhi ya watu walioonekana wakihoji juu ya mchakato huu una uthibitisho gani, huku wengine wakionekana kusapoti jambo hilo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.